Katika makala fupi iliyoandaliwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH toka mwaka 2015 inafanya mafunzo kwa waandishi wa habari, wahariri na watafiti kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuandaa na kuwasilisha taarifa za sayansi, teknolojia na ubunifu, huku maono ya COSTECH ni kutoa mafunzo hayo kwa mikoa yote nchini Tanzania. Mkurugenzi mkuu wa COSTECH Dr. Amos Nungu ameelezea dira ya COSTECH kuhusiana na mafunzo hayo.
Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ni mratibu wa shughuli za kuhusiana na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini, na jukumu mojawapo ni kuratibu na kuendeleza sayansi teknolojia hapa nchini, ndiyo kukusanya, kuhifadhi na kusambaza mambo yote yanayohusiana na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini. Kwa mantiki hiyo, tunapofanya kazi ya kushirikiana na waandishi wa habari katika kuwajengea uwezo kuandika habari zinazohusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu, nia ni hiyo hiyo, kwa maana ya kwamba kukusanya taarifa, kuzihifadhi, lakini pia kuzisambaza kwa jamii. Sayansi, teknolojia na ubunifu ni swala pana, ni mtambuka na lipo kwenye nyanja zote hapa nchini. Sasa waandishi wamezoea kuandika habari za kawaida, kwa hiyo tunajaribu hao waandishi kuwatengeneza pia wawe waandishi wa habari za teknolojia na ubunifu. Ndio maana ukiangalia mara kwa mara tunawaita kufanya nao kazi pamoja kusudi kuwajengea uwezo, watumie utaalamu wao tayari wanao wa uandishi wa habari, sasa waweze kuandika habari za kisayansi, kusudi sayansi isiwe tu ni lugha kwa ajili ya wasomi, kwa maana msingi wa kuwa na wasomi wanafanya sayansi ni kutumia maarifa yao kutatua changamoto zilizo kwenye jamii. Sasa kama tutoa changamoto kwenye jamii, ina maana jamii inabidi irudishiwe mrejesho wa yale ambayo yanafanywa na wanasayansi, ili jamii iweze kutumia yale maarifa ambayo sayansi imeyaleta kuweza kuwa na uendelevu. Ndio msingi wa kwamba tunachukua wanasayansi, tunakaa nao, tunafundishana, baadaye tunatembelea baadhi ya miradi ambayo tume imefadhili, lakini pia miradi mingine ambayo hata kama tume kufadhili, lakini ni miradi ambayo ni inatokana na sayansi teknolojia, kusudi kujifunza, alafu wanasayansi waweze kuandika kwa lugha ambayo ni rahisi, ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kaielewa, waweze kutusaidia kufikisha ujumbe, kufikisha maarifa kwa jamii. Kwa hiyo ndio msingi mkubwa, ndio maana tuna program kama hii ya kukaa na waandishi wa habari kwa ajili ya kufundisha. Na ukiangalia kwa makao peke yake tumefanya Dodoma, tumefanya kule Pemba, lakini ni kazi endelevu.
Ni mafunzo ya namna ya kuandaa na kuwasilisha taarifa za sayansi, teknolojia na ubunifu, yani STU, kwa watafiti na waandishi wa habari. Mkoa wa Dodoma na Singida ni miongoni mwa mikoa iliyofaidika na mafunzo hayo.
Toka mwaka 2015 tumekuwa tukifanya mafunzo haya, na mafunzo haya kwa siku ya leo ni ya tano, na tumefanya mafunzo katika mikoa ya Dar es Salaam, Unguja, Mtwara na Tanga. Wakati tunaanza Dar es Salaam tulifanya peke yake kama Dar, lakini baadaye tukaja kuona tuyafanye kwa level ya zone ya kanda. Kwa upande wa Unguja tumelifanya Unguja peke yake, lakini tunatarajia kwenda kufanya Pemba. Kwa mkoa wa Mtwara tuliunganisha Mtwara pamoja na Lindi, na mkoa wa Tanga tuliunganisha mkoa wa Tanga, Morogoro pamoja na Pwani. Na lengo ni kuwafikia waandishi na watafiti wa mikoa yote Tanzania, na hatutamaliza mpaka labda twende huko 2030 tuhakikishe tumemaliza waandishi wote wa nchi hii pamoja na watafiti. Mafunzo haya yanaendeshwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kama mnavyofahamu, lakini lengo kubwa ni kuziba pengo la mawasiliano kati ya wahariri, waandishi wa habari, watafiti pamoja na wabunifu, na katika kuwasilisha hizi taarifa za sayansi, teknolojia na ubunifu. Na mafunzo haya yanafadhiliwa na Shirika la Maendeleo ya Kimataifa la Sweden, SIDA, kama ambavyo baadhi yenu mnafahamu. SIDA ndio wafadhili wetu wakuu na wamekuwa wakitufadhili toka mwaka 2015.
Lengo la mafunzo ni kuwapa uelewa na fursa za kubadilishana uzoefu na kubuni mbinu bora ambazo zitawezesha watafiti kuwasilisha taarifa za kitafiti kwa lugha rahisi ili wanahabari waweze kuchakata na kufikisha taarifa hizo kwa walengwa, wakiwemo watunga sera, wafanya maamuzi na wananchi kwa ujumla. Mkurugenzi wa idara ya maarifa COSTECH Dr. Philbert Luhunga alielezea madhumuni ya mafunzo hayo.
Warsha hii inawahusu waandishi wa habari pamoja na watafiti.
Lengo ni kuwaweka pamoja hawa watu, maana watafiti wanafanya kazi kubwa sana ya kutafiti na kugundua mambo mbalimbali ambayo yana manufaa katika nchi yetu. Lakini tatizo linakuja kwamba hizi taarifa zinakuwa zimeandikwa katika lugha ya kisayansi zaidi, ambapo sasa kwa mtu wa kawaida kuzielewa ni ngumu. Kwa hiyo kitu kinachofanyika hapa sasa ni kuwaweka pamoja, kujaribu kujua namna gani wanaweza ziweka katika lugha ambayo ni rahisi kwa kutafsirika na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo lengo kuu ndio hilo, kwamba hawa waandishi wa habari sasa waweze kuandika hizi taarifa za kisayansi ili ziweze kwenda kwa jamii. Lengo kubwa ni kuhakikisha hizi taarifa za sayansi zinatumiwa na wadau wengi. Zitatumikeje basi? Lazima zisambazwe katika lugha ambayo mwananchi wa kawaida atazielewa, atajenga hamu ya kuzitumia katika kufanya maamuzi au kupanga mipango yake ya kimaendeleo.
Mada mbalimbali zilitolewa na wakufunzi ikiwemo mada kuhusu umuhimu wa utafiti na usambazaji wa matokeo ya utafiti.
Ili ufanye utafiti uwe na maana, ni lazima uwe na tija kwa taifa. Sababu kwanza ulitumia pesa ukasomeshwa, umetumia pesa kufanya utafiti, lazima ule utafiti ulipwe na kile ambacho watu watakuja kupata. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo purpose ya kudisseminate hapa ni kumake a change. Lakini pia inasaidia wale decision makers.
Yalikuwa ni mafunzo ya siku 4, mafunzo yaliyokuwa yamesheheni kila aina ya elimu kuhusiana na masuala mazima ya uandishi wa habari za kisayansi kwa lugha rahisi na ya kueleweka. Kuashiria hilo, wakati wa mafunzo waandishi wa habari na watafiti walipata nafasi ya kukaa kwa makundi kujadili na kisha kuwasilisha walichokielewa mbele ya wakufunzi, ikiwa ni ishara ya mafanikio ya mafunzo hayo.
Mmejenga vituo, mmeajiri watumishi, lakini wananchi bado wanalalamika. Shida nini?
Ni kweli kabisa. Kwanza awali ya yote niweze kupongeza utafiti huu umeweza kufanyika na umeweza kuleta matokeo chanya. Sisi kama serikali tutaendelea kuunga mkono watafiti wazalendo kama hawa ambao lengo lao limekuja kuleta maendeleo katika taifa letu. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunaweza tukatoa maelekezo kwa watumishi wote wa afya ni kuhakikisha kwamba tafiti hizi ambazo zinafanyika wanaziunga mkono, lakini pia sisi kama serikali tutaendelea kuboresha sekta ya afya, na katika bajeti ya 2019 2020 tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 812 kwa ajili ya kwenda katika vituo vya afya na hospitali zote.
Lakini katibu mkuu, tafiti nyingi zimekuwa hazifanyiwi kazi. Shida nini? Zinaishia kwenye makabati na watafiti wamekuwa wakilalamika.
Na moja kati ya mambo ambayo tumekwisha kuanza kufanyia kazi ni hizi tafiti ambazo zinafanywa na wazalendo. Na ukiangalia tumeanzisha program maalum ya Kaizeni ambayo lengo lake ni kuhakikisha kwamba inaboresha ama inakuwa na mnyororo wa thamani katika vituo vyetu vya afya, lakini pia katika maeneo mbalimbali hapa nchini tumeona kwamba ile program imeweza kuleta matokeo chanya kwa watumishi wa huduma.
Mtafiti, hebu tuambie sasa nini kifanyike?
Nadhani jambo kubwa hapa ni wadau ni wengi. Kuna wagonjwa wenyewe au wananchi, tuna vituo vya afya au sekta ya afya kwa ujumla, lakini na pia serikali. Wananchi inabidi wafuate utaratibu. Kuna mfumo wa afya ambao unabidi wapate huduma kuanzia ngazi ya zahanati mpaka ngazi ya taifa. Unakuta mtu anaumwa malaria anakimbilia Muhimbili kwenda kupata alu au kupata dawa za mseto. Kwa hiyo lazima wananchi waelimishwe na wajue mfumo wa afya unavyoenda, lakini pia serikali inabidi iongeze nguvu kazi kubwa kuweza kuimarisha vituo vimejengwa, lakini watumishi wa afya bado ni hafifu.
Tunakushukuru sana. Kauli yako ipi kwa watumishi?
Mtu yoyote ambaye atahakikisha kwamba amehudumiwa pasipokuwa na weledi kwa mtumishi, basi aweze kupiga simu namba 0788 12 11 12.
Kwako Shabani, kwako kwa ajili ya kuendelea na taarifa habari katika mikoa mingine inayofuata.
Jamani, makundi mengine mmeona nini? Yes, madam. There. Wewe.
Kama sijasikia vizuri, mtangazaji sijasikia jitambulishe jina lake.
Aha. Labda kwa sababu ilikuwa ni katikati ya taarifa ya habari.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na mtafiti kutoka katika kituo cha Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, umeonyesha 90% ya wakulima wa zao la mtama hapa nchini wamekuwa wakitumia mbegu za asili, jambo ambalo limesababisha zao hilo kuwa na mavuno kidogo. Hayo yamesemwa leo jijini Dodoma na afisa utafiti kilimo. Hayo yamesemwa leo jijini Dodoma na afisa utafiti kilimo Bwana Andekilile Mwamahonje kwenye semina ya waandishi wa habari wa kisayansi na utafiti iliyoandaliwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia nchini COSTECH, Wakati akiwasilisha taarifa ya awali ya utafiti wa zao la mtama, amesema hali hiyo imekuwa ikisababishwa na changamoto mbalimbali ikiwemo magonjwa, ndege na wadudu waharibifu wa mazao, ukame, uelewa mdogo kwa baadhi ya wakulima katika matumizi ya kanuni bora za kilimo, pamoja na kukosekana kwa soko la uhakika wa zao hilo, ambapo 6% tu ya wakulima ndio wanaotumia mbegu bora. Namnukuu mtafiti. Utafiti huo umefanyika katika wilaya ya Kongwa, Ikungi na Iramba mkoani Singida, ambapo ilihusisha wakulima 240 ambao ulianza kufanyika mwaka 2017, lakini pia anatarajia kufanya katika maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya tathmini zaidi. Nimaliza kumnukuu mtafiti. Mtafiti huo amefafanua kutokana na utafiti huo yupo kwenye hatua za kuzalisha mbegu mpya ambazo zitaweza kuhimili ukame pamoja na kutoa mavuno mengi, ambapo amesema mbegu za awali zilikuwa zikitoa magunia 4 kwa ekari moja ikilinganishwa na utafiti wa awali ambapo umeonyesha kutoa magunia 10 kwa ekari moja. Mwisho.
Hakuna comment jamani. Asanteni sana, wapigeni makofi. Group number 1, very quickly. Number 1, number 1, number 1. Come forward, tumalize tukabidhi kazi ya watu.
Yes, ni ya gazeti. Utafiti kuwaneemesha wafugaji wa kuku. Wafugaji wa kuku nchini wataweza kupata faida zaidi endapo ushauri wa watafiti utazingatiwa. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Kituo cha Mpwapwa TARIRI mwaka 2018, wafugaji wa kuku wanaweza kuuza kuku wao kwa bei hadi mara mbili ya bei ya sasa endapo watazingatia vipimo vilivyoainishwa katika utafiti huo. Kwa kipindi kirefu, wafugaji wa kuku wamekuwa wakiuza kuku wao kwa mfumo wa kukadiria uzito, ambapo kuku amekuwa akiuzwa kati ya shilingi 8,000 mpaka 10,000, lakini kuku huyo huyo anaweza kuuzwa kwa zaidi ya shilingi 15,000 endapo atauzwa kwa kupima uzito wake halisi, anasema mtafiti mwandamizi wa TARIRI Bi Mary Magonka.
Utafiti kuwaneemesha wafugaji wa kuku. Will you buy this gazette? Yaani kama imekaa kwenye front page. What is so attractive here to make you buy the gazette? Kuwaneemesha.
Neema kwa wafugaji.
Unajua hakuna kitu ambacho mimi najua nyinyi ni waandishi wa habari na you know this business. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumtaka mtu anunue gazeti zaidi ya ile title. Ile inaitwa selling title, si ndio? Haya mambo yaliyoandikwa huku ndani hata kama yanakuwa kuchapia kwa aina gani, lakini atajua mbele kwa mbele. Would you buy the gazette from this?
Lakini kwa mfano dokta, ukiandika headline nyingine tofauti na hiyo hapo, kwa mfano habari njema yaja kwa wafugaji wa kuku, mtu habari njema ipi?
Yes. Yes. Yes.
Hebu nipe hilo gazeti.
This is the thing. Sasa what I'm saying kwa maneno yako sasa, ina maana tunatakiwa kuwa very careful kwenye kucoin hiki kitu. Very careful. Ili uweze kuuza gazeti lako kutumia habari ya sayansi. Habari za sayansi sio kwamba ni nyinyi tu zinawachosha, watu wengi zinawachosha kwa sababu yani kwanza ni vitu vigumu, yani tayari kuna notion kwamba science ni kitu kigumu.
Watafiti pia walipata nafasi ya kutoa elimu kwa waandishi wa habari. Kumbuka, ni mafunzo ya kuwaandaa waandishi wa habari katika uwasilishaji wa habari za kisayansi kwa lugha rahisi na ya kueleweka.
Ni kwamba tuweze kuwa na product ya effective communication kati ya watafiti na wananchi. Yaani mwisho wa siku kwamba watafiti hatuwezi kuwafikia wananchi moja kwa moja kwa sababu ya lugha yetu tunayoiongea, lakini kupitia waandishi wa habari watafiti wataweza kuwafikia wananchi katika lugha ya wananchi na wananchi wakaelewa, na mwisho wa siku tukaweza kupata kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwa hiyo kwenye hili wakati nilipopata huu mwaliko na nilipokuja kumwakilisha mganga mkuu wa jiji la Dodoma Dr. Gatete, nikaona niandae hii presentation kwa ajili ya kuweza kuboresha kwenye eneo hilo la mawasiliano athirifu au tunaweza kusema effective communication kwa Kiingereza. Kwa hiyo mawasiliano athirifu ni mchakato wa kupeleka ujumbe wa mpokeaji na kupata mrejesho wa ujumbe uliotumwa. Kwa hiyo katika kutuma ujumbe patakuwepo na mtumiaji wa ujumbe ule, chombo cha mawasiliano, nadhani kuna vyombo tofauti tofauti kama njia ya kupeleka ujumbe, na mpokeaji. Mpokeaji hapa tunamwangalia yule mwananchi.
Wa kawaida. Lakini sio tu mpokeaji apate ule ujumbe, inabidi pia tupate feedback kutoka kwa mpokeaji baada ya kupokea ule ujumbe. Nadhani hata sijajua kama inafanyika sana, waandishi wa habari mkishatoa zile habari, sijui kama huwa mnarudi nyuma kwenye jamii tena kujua kwamba impact ya zile habari ambazo mlizitoa kama mrejesho wa ile habari ambayo mlitoa kabla baada ya muda fulani, ili kuweza kujua basi mtumiaji au yule ambaye mpokeaji wa ile habari amefanyia ime impact kwa namna gani. Kwa hiyo mawasiliano athirifu lazima yawe yana component zote hizo, na mawasiliano yanaweza kuwa athirifu iwapo tu mrejesho utatolewa, feedback, jambo la muhimu sana. Ndio maana huwa tunaongea kila siku kwamba mwisho wa siku, what is the impact of the project? Mwisho wa siku lazima tupate feedback.
Lakini pia waandishi hawakusita kutoa ya moyoni kuhusiana na mafunzo hayo waliyoyapata.
Kwa majina naitwa Nazaeli Mkude, ni mwandishi wa habari lakini pia ni mtangazaji kutoka Radio Mwangaza FM. Kwanza nawapongeza sana COSTECH kwa mafunzo haya mazuri. Ninaamini kwamba yanaweza kaleta chachu kwa waandishi wa habari, lakini pia hata kwa wasikilizaji wetu ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa siku mbalimbali katika vipindi mbalimbali. Kwa hiyo naamini kuna kitu kipi ambacho tumejifunza, ikiwemo swala zima la kufanya tafiti, kujua namna habari hii uiandike vipi, lakini mbali na kujua kwamba habari hii iandikwe vipi, mapokeo yatakuwa tofauti, kwa maana kwamba tunawaletea zile habari za kisayansi zaidi ambazo zitakwenda kubadilisha yale maisha yao ya kila siku, na hasa katika eneo la kilimo, katika eneo la ufugaji, vile vile pia hata katika taarifa mbalimbali zinazoendelea duniani kote, lakini pia kutumia zile tafiti ambazo zimefanywa na watafiti mbalimbali, lengo kuandika makala ambazo zinaweza zikaibua mjadala mpya, lakini pia zinaweza zikaleta tija kwa jamii ambayo imekuwa ikituzunguka. Vile vile pia tumejifunza namna ambavyo tunaweza pia kama waandishi wa habari kujikita zaidi kwenye habari za sayansi na teknolojia, lengo kuachana na habari za mazoea. Kwa mfano, tumezoea kuandika habari za siasa, tumezoea kuandika habari za michezo mara kwa mara, lakini sasa tunakwenda kubadilisha mtazamo kwamba tunakwenda kuandika habari ambazo zitakwenda kuwa za tofauti, zitakuwa habari ambazo zitaleta kitu kipya katika jamii yetu ya Tanzania.
Mafunzo hayo yalimalizika kwa ziara ya kutembelea vituo vya utafiti ikiwemo kituo cha Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Makutupora, Taasisi ya Utafiti wa Mifugo TALIRI Mpwapwa pamoja na TALIRI Kongwa, ambapo waandishi waliweza kujionea tafiti mbalimbali zinazofanyika katika vituo hivyo.
Ndugu washiriki wenzangu wa mafunzo, ndugu watafiti wa kituo cha Kongwa, karibuni sana TALIRI Kongwa. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kufika hapa, hii ndio TALIRI Kongwa ambayo inawakilisha nyanda kame, tunaita nyanda kame. Hiki ni moja ya vituo vya TALIRI, Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, ambavyo vipo 7. Hivi vituo vimetawanywa kwa kanda mbalimbali za nchi yetu. Kwa kanda hii ya kati kipo kituo hiki cha TALIRI Kongwa na kuna kituo cha TALIRI Mpwapwa. Lakini kuna kituo pia cha TALIRI kiko kusini ambako ni Naliendele. Tuna kituo kingine kiko Western Zone ambako ni Mabuki. Kuna kituo kingine kiko Eastern Zone ambako ni Tanga. Kuna kituo kingine kiko Nyanda za Juu Kusini, Uyole Mbeya. Kingine kiko kaskazini ambako ni West Kilimanjaro. Sasa hiki ni moja ya vituo vya taasisi hiyo ya TALIRI niliyosema. Kwa hiyo niseme karibuni sana washiriki wenzangu pamoja na viongozi wa COSTECH kwenye taasisi yetu ya utafiti wa mifugo kituo cha Kongwa. Kituo hiki kinashughulika na shughuli za utafiti lakini kwenye nyanja mbalimbali. Tunashughulika na utafiti upande wa mifugo, tukilenga upande wa ng'ombe, upande wa mbuzi, tuna pia utafiti wa punda na utafiti wa malisho. Ni kituo katika vituo vya TALIRI, hiki ni kituo kidogo kuliko hivyo vituo vingine, kina watumishi wa kudumu 28, lakini miongoni mwao watafiti ni 8 tu. Kwa hiyo bado ni kituo kidogo ukilinganisha na hivi vituo vingine.
TALIRI kama TALIRI ilianzishwa na sheria namba 4 ya mwaka 2012, ambapo hiyo sheria inaitwa The Tanzania Livestock Research Institute Act number 4 2012, na kazi zake hasa ni kufanya utafiti. Hapa sasa nazungumzia kwa maana ya TALIRI kwa ujumla, ni kufanya utafiti kwenye mambo ya uzalishaji wa wanyama, kwenye afya za wanyama, na vile vile utafiti wa namna ya kutunza koosafu za mifugo. Nasema koosafu maana yake hizi mbegu za asili za mifugo, mbuzi, kuku, haya hapa yote ni majukumu yetu. Vile vile utafiti kwenye upande wa lishe ya mifugo, utafiti kwenye upande wa malisho ya mifugo kwa maana ya majani, lakini vile vile utafiti kwenye upande wa kutunza nyanda za malisho. Hayo ndio majukumu yetu makubwa kama taasisi. Na kama taasisi majukumu yetu mengine ni kutengeneza miongozo na vile vile tunashiriki kwenye kutengeneza sera kwenye upande wa mifugo. Kwa hiyo kama nilivyosema tuna vituo 7, lakini kituo chetu hiki, yani kila katika hivyo vituo 7, kila kituo kimepewa kazi yake kufanya. Ukienda kama kule Tanga, kazi yake ni kufanya utafiti wa ng'ombe maziwa katika ukanda wa Pwani. Lakini sisi kituo hiki tumepewa majukumu ya kufanya utafiti kwenye koosafu za mifugo yote nchini, kwamba kama labda tunaenda kwa wafugaji tunagundua kwamba kuna koosafu fulani ya mifugo ambayo ni nzuri, sisi tunaichukua ile koosafu tunaifanyia utafiti, na saa zingine tukiona ile koosafu ina watu wameitumia sana inataka kupotea, tunaichukua tunaita hapa kituoni, wanasema conservation, tuna conserve. Sisi tunawatunza hapa kwa sababu wale wanyama wanapobakia kwa wafugaji, sisi kule hatuna control nao, kwamba mfugaji anaweza kaa leo na mbuzi wa kigogo, lakini labda mradi fulani ukapita wa madume bora wakaja wakachanganya na wale mbuzi wa asili wakapotea. Kwa hiyo unaweza kashangaa labda tulikuwa na mbuzi fulani wa asili, kwa sababu hatukuchukua juhudi za kuwatunza wakafanya nini, wakapotea. Kwa sisi kama kwa kituo hiki kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wanasema genetic resources au zile koosafu ambazo za asili za hapa Tanzania ni kazi yetu kuzitunza.
Pamoja na zao la zabibu, kuna baadhi ya mazao mengine ambayo tunashirikiana vituo vingine, hasa yale mazao ambayo yanafanya vizuri katika eneo la nyanda kali kama alizeti, mtama, uwele, karanga. Nayo vile vile tunashirikiana vituo vingine kwa ajili ya kusambaza teknolojia hizo katika maeneo yetu. Sasa tunaposema kwamba tumepewa jukumu la kuendesha utafiti wa zabibu hapa nchini, tumejikita katika kuzalisha, kuainisha na kusambaza teknolojia bora katika zao la zabibu. Na tunaposema teknolojia, tunaanzia kwamba kikubwa ni mbegu pamoja na mafunzo.
Na kwa sababu sisi ni kituo ambacho kinasimamia zabibu, basi ni vyema hata leo mkitupelekea hizi habari zetu ili wakulima wetu waweze kuja wajue mbegu watapata wapi. Japokuwa tunajitahidi kujitangaza, lakini bado wakulima wengi hawajui mbegu. Mwingine anaenda kwenye shamba la mtu anaambia bwana, hebu nikatie, anakatiwa, kumbe hapewi mbegu ambayo ni bora. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi vya namna hiyo ambavyo bado tunaona uhaulishaji wa teknolojia ni muhimu sana kwetu.
Waswahili husema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mpaka kufikia hapo ni mwisho wa makala fupi iliyoandaliwa na Tume ya Taifa Sayansi na Teknolojia COSTECH. Kikubwa zaidi na kusiendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Twitter, andika COSTECH acha nafasi Tanzania, lakini pia tembelea ukurasa wetu wa Instagram, andika COSTECH_TZ. Pia tembelea YouTube channel yetu, andika COSTECH acha nafasi Tanzania, bila kusahau kutembelea website yetu www.costech.or.tz.